Karibuni tena kwa kipindi chenu mkipendacho cha Dr. Saru cha Made in Practice. Miaka mingi imepita sasa, labda kama miaka 3 ama 5, siko sure sana, ambayo nilifanya video mbili, moja ya Kiingereza na moja ya Kiswahili kuhusiana upasuaji ama kujifungua kwa njia ya upasuaji. Na kwa wale ambao hawajui na labda ni wanawake ambao wamekuwa wakinifollow kwa muda mrefu, tuko na a private group Facebook ambayo ina deal tu na mambo ya wanawake ambao wamepasuliwa. Nitaweka link zote hapo na ujue ukosa kuwa approved most likely kwa sababu labda hukuweza kumeet the criteria ambayo iko ya wale wanawake ambao katika hali ya upasuaji, ama labda wewe si mwanamke na unataka kujoin group hiyo. Hiyo group ni very private na ni ya wanawake peke yake. Na kwenye hiyo group nafikiri kuna maswali ambayo yamekuwa yakirudiwa sana sana na watu wanataka kuuliza kila muda kuhusu ni nini ambacho naweza kufanya ama nini ambacho siwezi kufanya kama mtu ambaye nimefanyiwa upasuaji ama nimejifungua katika njia ya upasuaji. Nikasema leo basi nitafanya part mbili kwa sababu maswali ni mengi, yale ambayo nimeweza kuya combine kwa sasa ni kama 10, lakini tutafanya hii video kwanza, tutakuwa na maswali ya matano ya kwanza, alafu video ya next week tutafanya maswali hayo matano mengine. Basically watu wanataka kujua vitu fulani fulani. Kwa mfano, naweza kuoga lini nikiwa nimemaliza kufanya upasuaji? Leo naweza kujamiana baada ya muda gani nikiwa nimefanyia upasuaji na maswali kama haya. Kwa hivyo endelea kuangalia video hii, labda kuna swali ambalo wewe pia limekuwa likikusumbua kama mzazi mpya, ama mke wako amekuwa akisumbuliwa na jambo kama hilo, ama girlfriend, ama mtu ambao unamjua karibu ambao unaweza kumsaidia either kumtumia video hii ama labda kumjulisha. Wanasema usichokijua ni kama usiku wa giza. Ni matumaini yangu kwamba video hii ya leo itaweza kuleta mwangaza katika mambo mengi ambayo wanawake wengi tu wamekuwa ni kama wanapata shida nayo. Tuanze na jambo la kwanza kama mlivyonisikia niliposema. Unaweza kuoga baada ya muda gani wakati umefanyiwa upasuaji? Unless daktari wako akwambia kwamba kuna shida na wewe kuoga, basi inapaswa ukitoka theater na muda wote ambao umeweza kuweza kuinuka kutoka kile kitanda na ni wakati wako wa kuoga, unapaswa uweze kuoga. Maanake siku hizi tuko na bandages nzuri sana ambazo si lazima hata iwe ile bandage ya kubandikwa, kuna zile za kuwekwa spray, na mara nyingi hiyo ndo watu huwa wanawekewa ile ya spray ambayo ni water resistant. Na the fact that ni water resistant, so inamaanisha hata ukienda nyumbani kidonda hakiingii maji na unaweza tu comfortably kuoga muda wote. Kwa hivyo kwenye swala la mtu anaweza kuoga lini baada ya upasuaji, jibu ni kwamba unaweza kuoga muda wowote baada ya upasuaji, bora tu daktari wako amekwambia labda kidonda alikuwa na shida nyingine, kwa sababu kuna watu ambao labda wamepata complications za surgery. Of course hizo ni individual cases, na daktari wako ambaye amekufanyia upasuaji atajaribu sana kukueleza ama kukufahamisha ndio uweze kujua kama unapaswa kuanza kuoga lini. Lakini in all circumstances, kama upasuaji wako umeenda vizuri tu, unapaswa kuoga immediately wakati unafaa kuweza kwenda bathroom. Ambayo italeta kwenye swali letu la pili ambalo limeulizwa sana pia. Napaswa kwenda chooni muda gani ama nafaa niweze kwenda haja kubwa baada ya muda gani baada ya upasuaji? Kwa sababu watu wameambiwa hadithi nyingi sana za uoga ya kwamba oh, ukienda haja kubwa unaweza kujistrain sana ama unaweza kujikaza ama kujikamua sana na inaweza kusababisha ya kwamba ukapata kidonda chako kikafunguka. Hiyo si ukweli. Mara nyingi actually tunapatia wanawake wengi ambao wametoka upasuaji wote dawa za kulainisha choo ama tunawa encourage wakunywe maji mengi na wakule matunda na mboga ili choo kiwe laini na usikuwe na haja ya kujikaza sana katika hali ya kwenda chooni. Kwa hivyo ni vizuri ukiweza kwenda chooni immediately pia wakati umeweza kuanza kutembea, inasaidia usipate constipation ama choo chako kisikuwe kigumu, kwa sababu choo chako kikiwa kigumu sasa utakuwa unajihatarisha, kwa sababu itakuwa uchungu sana kwenye kidonda na pia of course kwenye sehemu ya nyuma ambapo choo kinatokea, na wakati huo, wakati wa maumivu, then inakuwa shida kubwa kwako na pia kwa ule mhudumu wako kuweza kujaribu kukusaidia. Kwa hivyo kutembea pia ni vizuri kwamba ukitoka I mean, ukiwa umetoka theater Na umeanza kusikia nguvu imerudi, madawa yamepungua kwenye mwili, uanze kutembea mapema. Inasaidia sana kwa sababu pia risk ya kukaa kwenye kitanda muda mrefu unaweza kudevelop complications zingine za baada ya upasuaji kama kupata damu kuganda, clots, ambayo ni kitu kitakuhatarisha maisha zaidi, kwa mfano, kuliko kusema ukifika kwenye chumba chako cha wagonjwa utoke na uanze kutembea. So swali la tatu ambalo limekuwa linaulizwa sana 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 sana, nafikiri ni swali ambalo labda ni kwa sababu kaka zetu ama wanaume ambao tunaishi nao, waume zetu wanasumbua pia kutaka kujua, kwa sababu hataki labda kukuumiza na wewe pia hujui unafaa umjibu vipi. Unaweza kuanza kujamiana baada ya muda gani after upasuaji? The standard time ni 6 weeks. Either huo umejifungua na upasuaji au umejifungua na njia ya kawaida. Unapaswa zile wiki 6 za kwanza utulie, kidonda kipoe, ambacho ni kidonda cha pale ambapo placenta ilikuwa ime attach. Na pia kuna zile damu damu na uchafu mwingine ambao huwa unatoka kwenye hizo wiki 6. Ni vizuri ukijipatia hiyo wiki 6 mapumziko kitambo uanze tena kujamiana. Lakini pia inategemea na mwili wako na vile unavyousikia na kama ulipata complications zozote baada ya kujifungua, kwa sababu kuna wanawake ambao wanapata shida zingine baada ya kujifungua. Kwa hivyo inakuwa ngumu ya kwamba useme utaweza kujamiana immediately after 6 weeks. Nimeona kwa mfano kuna mtu amesema yeye huwa anapendelea kuanzia baada ya wiki 2. Hiyo si sawa, si sawa na si sawa pia kwa mtu labda kukulazimisha uweze kuanza kufanya vitendo hivyo baada ya wiki 2, na pia si sawa wewe mwenyewe uweze kujilazimisha kufanya baada ya wiki 2. Standard time wiki 6. Baada ya wiki 6 sasa unaweza kuanza shughuli zako zote hizo. Lakini pia kama unasikia mwili wako haujakuruhusu baada ya hizo wiki 6, jipatie muda zaidi, wiki 10. Kuna watu ambao wanasema wanakaa mpaka miezi 6. Labda umepata shida nyingine, kwa mfano ulikatika, ulijifungua kawaida pia, hata si mambo na upasuaji tena, lakini ukakatika na kidonda hakijapoa. Sasa unaona utatonesha kidonda kama utaanza haya mambo mapema. Swali la nne, watu wanashangaa, nitasema lini nimepoa kabisa kwa mfano. So recent research inasema ama ina suggest ya kwamba upasuaji ama kujifungua kawaida, kizazi kinarudi kawaida na kinapoa kabisa vizuri baada ya miezi 6. Ndio maana hata mtu ambaye labda kwa mfano alijifungua na upasuaji na mtoto wake akafariki na angetaka kupata mimba nyingine baada ya miezi 6, ni sawa kabisa wewe kuingia mimba nyingine, ni sawa wewe pia kufanya mambo mengine, of course with moderation, na kuwa unasikiza mwili wako, kwa sababu haungetaka pia ujisukume sana katika kazi zile. Kwa hivyo miezi 6 is the standard time ambao anasema kizazi kitakuwa kimepoa kabisa, unless of course, nataka kuinsist sana na kusisitiza kuhusu hizo complication ambazo labda tutaziongelea wakati mwingine, lakini kwa sasa ni zaidi haya maswali ambayo mmeuliza. Kwa hivyo kwa mfano mtu akipata kizazi chake kilikuwa anauliza kwa mfano, lini nitasikia kwamba naweza kubeba mimba tena, ama labda sasa nimepoa vipi, nitajuaje kama nimepoa? Baada ya miezi 6 unafaa kama hukuwa na complication yote uwe umepoa kabisa na unaweza kurudia vitu vyako vya kawaida including kama kupata mtoto mwingine, ambao hiyo ndio itakuja kwenye swali letu la tano na la mwisho kwa leo. Naweza kupata mimba nyingine baada ya muda gani nikiwa nimefanya upasuaji? Miezi 6. Yeah? Unless ulikuwa na shida yoyote ambayo muuguzi wako amekwambia tusubiri labda siku fulani siku fulani, lakini miezi 6 standard time ya kwamba unaweza kupata mimba. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.